Wakisema twende kwenye maombi hutaki, unaona maombi ni kero. Wewe ni mwana mifumo, wewe ni mwana biashara, wewe ni mwana mahangaiko. Ipo siku hiyo utaacha biashara yako, hakuna atakayeuza wala kununua. Itakuwa ni mzizimo, siku ya utusitusi, watu wakiomboleza. Haleluya! Wakati huo waliokubali kuhudhuria mambo ya Bwana ndipo utakapowaona siri zote zitafichuliwa. Maana ukiachwa utabaki. Sikiliza, wataachwa waumini ambao wakwenda vizuri, wataachwa wazee wa kanisa ambao wakwenda vizuri, wataachwa mashemasi ambao wakwenda vizuri, wataachwa washirika ambao wakwenda vizuri, wataachwa wachungaji waliofikiri uchungaji ni pesa, bila kuambia watu kweli ya Mungu, bila kuzijua roho za watu. Watawacha maaskofu, watabaki ambao kumtumikia Mungu. Maana kwenda mbinguni hakuna cha askofu, hakuna cha mchungaji, hakuna cha mzee wa kanisa. Ni watu walio safi, waliofua mavazi yao kwenye damu ya Mwana-Kondoo, waliamua kutoa maisha yao kwa ajili ya kumtumikia Kristo. Ndipo utakapojua nani alikuwa anamtumikia Mungu. Ndio maana nakushauri, kabla Yesu hajarudi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hizo kazi unazoziona zitaisha, hiyo biashara unayoifanya itaisha. Kuwa na muda, tenga muda wa kukutana na Mungu wako. Haleluya! Biblia inasema kadhalika nanyi muonapo haya yaanza kutokea, kadhalika muonapo watu wanaanza kuuana, kadhalika muonapo watu wanaanza kusalitiana, kadhalika muonapo watu wana chuki, wana mambo mabaya, changamkeni na kuinua vichwa vyenu. I say, ukombozi wenu umekaribia, ukombozi wa kufunga dhambi zako umekaribia, ukombozi wako umekaribia. Yesu yuko karibu mlangoni, kwa mtini jifunzeni. Haleluya. Unatembea, saa nyingine una mawazo, saa nyingine ulikashifa, unataka. Haleluya. Ulianza kwa kishindo, umeanza kurudi nyuma polepole. Parapanda inapopigwa narudia tena, watu wanakusanya, Yesu anatuchukua. Sema njoo pumzike. Baada ya shida na taabu, matendo yetu yatafuatana nayo. Usibakie mimi wa hivi hivi tu. Mama, kwenye ukoo wetu hakuna hata mwenye darasa la saba. Jamani, mimi nimeomba mno. Hujaomba mno. Ni lini uliomba mno wewe mpaka ukatoka machozi ya damu? Ukijitahidi sana ni makamasi tu ndio yanatoka, sio machozi ya damu. Sio, hatujaomba kufikia kiasi cha kuona tunatoka machozi ya damu. Ni wakati wa kuangalia ni kitu gani ukifanya ili Yesu akuchukue. Ondoa hasira katika kifua chako, ondoa fitina katika kifua chako, ondoa uadui katika maisha yako. Ni wakati wa kurudi sasa. Haleluya! Hasira zako uziweke pembeni, mkaribishe Yesu. Tukisoma kitabu hiki cha Timotheo ya pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Hebu tusome pale. Sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6.
Wakwao,
Wasiowapenda wakwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi kabisa, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa, lakini wakikana
Nguvu za Mungu, ishia hapo, ishia hapo. Wana mfano wa utauwa. Watu wengi wana mfano kana kwamba wameokoka, kumbe sio. Wana mfano huo. Humu ndani tuangalie, lakini ndani kumejaa. Asifiwe Yesu.
Sisi Bwana anatupenda sana wapendwa, na ndio maana tuko tunamsikiliza Yesu. Amsikilizi mchungaji. Mimi napanua mdomo wangu, natumika kama chombo na spika, lakini maneno haya yatoka kwa Bwana ili wewe ukiyapokea uwe salama katika maisha yako. Kama Yesu atahusika katika biashara zako, ukifanyacho ni bure. Kama Yesu atahusika katika kazi zako, unachofanya ni bure. Mkumbukeni Bwana siku za ujana wenu, zitakuja nyakati mbaya ambazo tunaziona. Ukisoma hiyo Mathayo, nisomee Mathayo hiyo pia sura ya 24:36 anasemaje?
Sura ya 24:36 mstari
Mpaka 41.
inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae,
Walakini habari siku ile hakuna ajuaye, wala malaika wa mbinguni wala mwana, ila Baba.
hata malaika.
Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote ambao, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wala wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa kisaga, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia siku ya Ijumaa kwamba nyakati hizi tulizo nazo tuziangalie sana. Ni wakati wa kuambia watoto wako wamjue Mungu, usione aibu. Wewe zungumza, utakuwa umemaliza. Endelea kusema, utakuwa umemaliza. Mwana mkaidi Mungu anamjua, lakini mzazi usifumbe macho, waambie haki yako, wasaliti damu isiyo na hatia. Bwana Yesu atusaidie. Waambieni, anasema kabisa, wakati Nuhu anaambiwa kutengeneza safina, nisikilize, watu walikuwa wanafika wanatengeneza, omwawise tulebejeke tengalaba, wanafika wanashika mwenye misumari, mwenye nini. Lakini siku zilivyoendelea, wakati Nuhu anatengeneza safina, wengi walianza kujitoa kuitengeneza safina. Ikafika wakati wakaona wamechoka. Ndivyo ilivyo hata sasa, watu wanaohubiriwa habari ya kukaa katika wokovu waendelee kukaa na Mungu wao, lakini wengi wanaonekana wamechoka. Usichoke. Hata Nuhu anaingia mweza, walikuwepo watu wakioa, wakiuza, wakiolewa, wakiuza biashara zao mpaka Nuhu anaingia ndani ya safina. Sikiliza, haleluya. Hata sasa imzuii mwana wa Adamu, hata akija, watakuwepo watu wanauza, watakuwepo watu wanaolewa, watakuwepo watu wanachumbiwa, watakuwepo watu wanafanya biashara. Nilikwambia lazima biashara yako iwe na mpangilio, ili ukumbuke baada ya biashara yako kutakuwepo nini. Bwana Yesu atusaidie. Unamuona kijana Ruge, Hakuna mtu ambaye akusikitika, hakuna mtu ambaye msiba wake haukugusa, mpaka hata viongozi wa nchi, hata wa nje, lakini amemaliza. Si watahangaika, lakini yeye amefanya nini? Anasubiri kwenda ni wapi? Fanya biashara yako, pika mandazi yako, pika sambusa zako, uza kile chochote ukiuzaji, fanya kazi, lakini mkumbuke Mungu wa muumba wako kabla hajaja siku. Kumbuka kabisa Mungu wako, ipo siku utanyamaza. Mimi huwa najiuliza, mimi nakwambia, mchungaji niko busy, I am busy. Unajua biashara yangu hii ikilala hainunuliwi. Wewe ukilala nani atakuzaa tena? Ukilala wewe nani atakuzaa? Si umelala? Lazima ukumbuke. Mimi huwa nawaambia watu, hiyo biashara unayoifanya, hiyo kazi unayoifanya hujaianza wewe. Na ndio maana ukiangalia ni bao, alikuwepo mkuu wa mkoa anaitwa Sinani Maskini, alikuwepo nani nani nani.
Nani mwaka 60 ngapi alikuwepo nani? Niliingia ofisi moja ya waziri nikakuta toka mwaka 61 watu wote waliokuwepo, alikuwepo fulani, alikuwepo fulani, alikuwepo fulani, mpaka nikamkutana saa George Kahawa. Nikamsema wewe ndio sasa hivi huko kwenye ofisi. Nikasema, sasa unafikiri wewe utatoka? Biashara unayoifanya walifanya wengine mpaka sasa hivi kutoka mema duniani. Hayo. Hiyo kazi unayoifanya walikuwepo watu walifanya. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Isiwe kigezo cha kumwacha Yesu. Leo mwindi akilala vibaya anakutimua. Mchungaji niombee. Nikwambie baba hivi. Unasikia? Hakuna mtu aliyesomea. Unafikiri marais wote wameokoka? Viongozi wote wanaoongoza kwenye wizara pia wameokoka. Na wewe ndio unatuchanganya. Sasa naomba mimi ndio nisamehe. Nisamehe mimi tatizo. Hiyo kazi ya Mungu. Atusaidie Yesu.
Amina.
Yesu sasa hivi anaangalia. Hapo neno zuri tumeambiwa atakayevumilia mpaka
Mwisho.
unafikiri kuokoka ni leo tu alafu kesho Yesu anarudi. Nani aliwahi kubeba mimba? Mara mtoto amelala pembeni. Mara mtoto achezi. Mara unapata hamu ya kula tuembe tubichi. Hayo ni mapito. Mara unasikia asubuhi unaamka na kichefuchefu. Ni mapito. Jinsi mtoto anavyokuwa tumboni ndivyo anabadilisha tabia. Unafikiri mchezo? Saa nyingine unasema na hamna nanasi. Analetwa kananasi, unakala kwa kipande, huwezi kumaliza nanasi. Saa nyingine vipi? Mimi naona leo kichefuchefu tu. Si ni matoto ya tumbo. Si ni nini? Ni mtoto amejichanganya mle ndani anataka kitu fulani. Asifiwe Yesu.
Amina.
Leo sisikii mwili wangu. Yesu anakuambia kaa tayari. Kufumba na kufumbua. Yesu anarudi kuchukua kanisa. Hii kazi unayoona tunahangaika. Unaona watu wanahangaika, utafurahia siku hiyo. Tumekaa hivi, nilikwambia siku nitakapokuwa mbinguni nitakuwa namwambia Bwana Yesu, mimi unajua tukirudi kutawala miaka 1000 pamoja na watakatifu, ninaomba niwe rais wa Marekani ili nikamwambie kazi Trump. Asifiwe Yesu. Na kile unachokiomba ndiye atakachokupa. Kila siku ukisema mimi ni mdhaifu, udhaifu,